Uogopeni moto. Ittaqun nara, uogopeni moto, yani uogopeni moto, walau bishiqqi tamra, angalau kwa kutoa kipande cha tende. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Adab babu tayyib al-kalam والزكاة وغيرهما، حديث 225، ومسلم في كتاب الزكاة باب الحث على الصدقة ولو بشق تمرة، حديث 1016. Manake ni kwamba tende ukiichukua yenyewe tende moja haishibishi, si ndio? Lakini Mtume anasema ina maana kile kipande kimoja chenyewe cha tende kinasaidia kufanya nini? Kinakuepusha na nini? Na moto. Kitakuepusha na moto, kipande cha tende. Je, mtu ambaye umempa mkate, mtu ambaye umemnunulia maji, mtu ambaye umemnunulia kilo 5 ya sukari, kilo 5 mchele, kilo 5 unga wa ngano, kilo 5 unga wa sembe, mafuta ya kupikia, tambi, tende, chumvi, sukari, unamwambia bana, sadaka yangu hii. Familia mwezi mzima inakula. Inawezekana ni wewe mmoja umempa, lakini kuna mwingine kamletea kama hivi au zaidi. Familia yake yule bana haijazoea, wanauliza baba au mama, yani wanakuwa na furaha mwezi mzima kwa sababu kuna mtu amenyoosha mkono wake kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani unakuja, tutoe sadaka ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mtu anayetoa sadaka anaombewa dua na malaika. Ukiombewa dua na malaika ni dua ambayo haihitaji ubani wala udi. Ukitoa sadaka unaombewa na malaika. Ukiacha kutoa sadaka wakati uwezo wa kutoa sadaka unao na sababu ya kutoa sadaka ipo na hutoi, basi malaika mmoja anakuombea upate hasara. Ima utapata hasara katika mali yako au katika afya yako au katika utakuwa huna raha. Sikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Hurairah qal, Mtume anasema ma min yawmin, hakuna siku, yusbihu alibadu fihi, hakuna siku ambayo watu wakiamka asubuhi, la wa malakani illa malakani, wanakuwepo malaika wawili. Wako malaika wawili duniani, yanzilani, wanashuka duniani kila siku, wanashuka malaika tangu alipoiumba dunia mpaka kiyama. Fayaqulu ahaduhuma, huomba dua mmoja katika wale malaika, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, malaika huyo anasema, ewe Allah, mpe huyu aliyetoa sadaka mbadala wa hicho alichokitoa. Subhanallah, unaombewa dua na malaika. Ibada kubwa sana kutoa sadaka. Wayaqulu al-akhar, malaika mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, yule ambaye anayeziwia mali ama anaziwia khairat zisifanywe, mpe hasara. Rawahu al-Bukhari fi kitabi az-zaka babu qawlihi ta'ala fa amma man a'ta wattaqa, hadithi ya 241. Wa Muslimun fi kitabi az-zaka babu fil munfiq wal mumsik, hadithi ya 1010. Unaombewa dua na malaika. Lakini niwaambie mashekhe nyinyi ambao ni viongozi wa misikiti, maimamu, katika mlango ambao ni mgumu sana, mlango wa sadaka. Shekhe akizungumzia sadaka inaonekana anaomba. Shekhe anapiga mzinga hivyo. Maanake mashekhe siku hizi unamsikia shekhe, yani shekhe anaitwa TRA, kwamba ukikutana huyo shekhe anakuandikia hapo hapo, atembea na mashine huyo. Yani anafananishwa na TRA au traffic. Lakini ndugu zangu, shekhe anakwenda akhera na yake, na wewe mu'min unakwenda akhera na yako. Man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha, anayefanya mema anaifanyia nafsi yake, na anayefanya mabaya anaifanyia nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Sasa hapa tutapata fundisho kwamba ndugu zangu, tutoe sadaka. Sadaka, sadaka ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tujitahidi sana tutoe sadaka. Tujitahidi sana tutoe sadaka. Tufanye khairat, tufanye mambo mema, tufanye khairat ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithu al-Qudsi, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah qal, mtume wa Allah anasema qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, anfiq ya ibna Adam, toa sadaka we mwanadamu. Namsikia Allah, hadithu al-Qudsi, anfiq ya ibna Adam, we mwanadamu toa sadaka, fanya khairati, yunfaq alaika, na wewe utasaidiwa. Yani kila unavyowafanyia wenzio khairati katika njia ambayo huijui, na Mungu nawe anafanya nini? Anakusaidia. Kama vile ukiwafanyia wenzako ubaya, na wewe utafanywa nini? Utafanyiwa ubaya. Kama vile ukiua, na wewe ipo siku utafanya nini? Kama ukuuawa itatokea ajali. Kama vile ukidhulumu, na wewe unaweza ukadhulumiwa, ama ile mali ukawa huna faida nayo. Sasa anaweza akanyanyua mkono mtu tu, ya Rabbi, nimeonewa mimi. Unaweza ukapata maradhi ambayo hayaeleweki. Ulikuwa na madaraka makubwa, ulikuwa na kiki sana duniani, lakini hakuna kukusaidia. Sasa hapa Mwenyezi Mungu katika hadithu al-Quds ambia ya ibna anfiq ya ibna Adam, toa sadaqa, fanya khairati ewe mwanadamu, yunfaq alaika, na wewe utasaidiwa. Na wewe utasaidiwa. Kama vile, chukua mfano, mnaliona jeneza lile pale? Mnaliona? Maana yake ni kwamba kila unavyobeba jeneza, na wewe jeneza lako litafanywa nini? Litabebwa. Sawa? Litabebwa. Kwa hiyo kila unapofanya mema, na wewe utafanyiwa mema. Kila unavyoishi na watu vizuri, na watu wataishi vizuri na wewe. Hata kama watatokea kuna baadhi ya wakorofi, lakini kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu atakulinda nayo. Kwa hiyo tunafundishwa ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani tutoe sadaka, tufanye khairat. Haya mambo yasiishie hapa tu, yasije yakaishia hapa, hapana. Hapana, tuhakikishe kwamba tunapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dau mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa. Hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wajihu amwaj albala bisadaqa, yakabilini mawimbi ya misukosuko kwa kutoa sadaqa. Hadithi nyingine ya tatu Mtume anasema hasinu amwalakum bizakati wasadaqa, lindeni mali zenu wafanyabiashara, bizakati, kwa kutoa zaka, wasadaqa, na kutoa sadaqa. Sasa ndio maana kuna baadhi ya watu Waislamu wenzetu ambao ni wafanyabiashara wakubwa, subhanallah, unaona Mungu bado anawamiminia tu, mambo yao yanakwenda vizuri. Wewe na mimi unaweza ukasema watu wengine wana majini yao, wana majini, Muislamu huyo, lakini unajua anachomfanyia Mungu? Huwezi kujua. Shughulika na yako, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Shughulika na yako,